Another good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching us from. Unaweza kuwa uko Europe, unaweza kuwa uko Dubai, ama uko East Africa. Karibu sana katika Maskani Podcast. Jina langu ni Mkwasi Papa aka The Laughter Machine. On the set I'm not alone. Taiwan Nika Beats,
Ayo TY. Yeah, TY Nika Beats.
Mr. Marty Ferry.
Yo, Mati Ferry kama kawaida.
And of course, we are live from Screenshot Lounge Mtwapa, a good place jamani, kufanya kubla hazard lama na mtu wako, kwa sababu wako
Kula?
Kubla?
na kubla hazard lama,
Hiyo ni kali, chukua uzito.
yani ya
Kula?
Kubla Hazard.
room kubla hazard lama,
Kubla Hazard
Hiyo ni
hazard lama.
Lamar.
Ukitaka
lugha gani?
Ew.
Kimasai?
nitawafundisha.
Eh.
Ukitaka kuja kujivinjari kupata mziki mzuri, basi mali ni pamoja, Screenshot Mtwapa.
Uh-huh. Eh.
Anyway, mambo imekuwa mengi, mambo imekuwa mengi, naona sasa hivi tumeanza kupewa pia pressure.
Maze. Sana.
Mi I think pia hii serikali nayo inatupeleka mbio.
Mm.
How comes the president comes out and tell us to marry?
Mm?
President amekaa akatuambia vijana tuoe.
We.
Okay, ni ina feel mzito unge come through akatuambia, Mkwasi haujaoa.
Mhm. Mm.
Okay, tutawatengea 50,000 ya mahari ama nini na nini, a startup.
Mm.
Kama vile kuna country ingine huko hata kunanga Libya, yes,
Libya, Libya.
Mm.
a startup.
Mm.
Lakini ukikuja utuambie, buda wasema masemi bro, hadi nimefikiria hiyo story nikasema prezo nao umekuwa hapa nao umekuja.
Yeah, okay.
Sio ati kwa sababu watu wengine wanaoa ndio
Umeenda sana.
Eh.
utangaze kwa hadhara.
Okay.
Okay, kuna maswala mengi ambayo yanatufanya sisi tusioe.
Uh-huh. Uh-huh.
Infrastructure,
Hali ya uchumi.
roads and
Infrastructure. Hiyo inahusu kuoa kweli.
Okay.
Uchumi, uchumi.
Mimi naichukulia hivi. You can wake up and decide to say something.
Okay.
So our dear beloved president aliamka akaona hawa vijana waoe, waoe tu. So hiyo that is what he decided as our father.
Yeah, as our father.
Kijana oa nini za mbona
Oh.
Unazeeka wewe.
kwani uko sawa? Oa. It's okay. Lakini sasa kuna watu wengine kaa sisi hatutaki, hatutaki tu
Hamtaki.
Oh, wewe hautaki.
hiyo maisha tu ya kuoa, sisi hatutaki.
Oh, so wewe hapa, wewe na kuoa.
Hatutaki.
Wana repel.
Wewe na kuoa.
Nei, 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 nei.
What
Hatutaki.
kwa nini hutaki kuoa? Watu wananifanya kizungu yangu inaenda. Kwa nini hutaki kuoa?
Okay, kuna reasons mingi zenye naweza kuambia sitaki kuoa. Unajua kuoa pia inakuja ni it's like to me marriage is like a cult. It's like a religion. It's like a practice. And you have to believe on a certain practice ama religion ama belief ndo ujiingize. Sasa kama sisi unajua generation tofauti, si boomers hii. Hii si boomers, kuna X, millennial, Gen Z na boomers. Hii si hiyo, hii ni ingine.
Jose na boomers.
So we believe, tuko na vitu tuna believe.
Boomers ndo kina nani?
Akina hawa wasai. Ama hiyo unajua ni mpya hiyo sijasikia.
Unajua sisi hata katika production unasikia boomers, boomers.
Boomers huko. Boomers ni huku.
So unaniconfuse.
Oh my God.
Mambuyu wao wa kitambo, boomers.
Oh, kitambo
Oh, boomers.
Boomer kitambo.
before millennials.
Waliboom.
Before
Ah,
Millennials.
X.
walibuma hao.
Okay.
Boomers. Okay, let's go.
Akina babu, akina babu.
Let's go. Walibuma hao.
Ya hiyo sasa.
Okay, let's continue.
So kuna boomers. Sasa hauwezi compare akili yenye inafikiria kuhusu kuoa ya mtu wako 8 years ama 90 years ama na mtu wako 30 sahi ama 26.
Okay.
Vitu zimechange, beliefs zimechange. Kuna ule mwenye anasema I don't believe in marriage. Why? Because it's chaotic. I can't deal with that.
Too much pressure.
Wetu unaona kwa sababu gani? Watoto. Acha tutafute watoto tuko parent.
Yeah. Separate.
Kuna mtu tayari yuko hivyo. Hataki tu ile.
So wewe uko hivyo ama ni tuendelee.
Yeye personally kwa hivyo.
Ako hivyo.
Mimi personally, talking on my side, bana kuoa ni muhimu sana, ni lazima. Wadau, kuoa ni lazima. Unajua bana ile kukuwa tuna family like
Unaamka hivi unapata umepikiwa breakfast.
umepikiwa breakfast. Unaelewa?
Unaamka hivi unaulizwa utavaa t-shirt ya yellow, ya blue ama ya white?
Thank you on my side, eh? Babe. Ya pink.
Huo ndio utamu wa ndoa.
Yaani hata au nani unasema tu ile white, black.
Sasa mimi mwenye sijaoa, sio t-shirt ya yellow naweza jipangie.
Ni sawa, lakini inafika
Sio kupika, naweza pika.
Unafanyiwa on your behalf.
No, but I love it when I do it myself. Sitaki kufanyiwa. Nitafanya mwenyewe.
that's according to you, my friend.
Thank you, thank you.
But according to me, I don't want to talk to you about like what you think about marriage.
Yeah.
Sawa. Lakini according to me personally, manze kuoa when the right time comes.
What is this right time?
The right time ni ukishajipanga na life, my friend. Unaelewa? Mimi naweza sema mimi nataka nioe nikishanunua gari. Huyu anaweza sema anataka kuoa akisha buy shamba. Wewe unaweza sema mimi sitaki kuoa, mimi nataka nipite niki. So unaelewa? You get my point, eh? Wewe inakaa iko hapo.
Hiyo sasa, hiyo sasa.
Mimi nataka nipite niki
Hiyo sasa.
unaelewa? Lakini sasa when the right time comes, juu kila msee anaweza taka kuwa na family, unaelewa? The most important thing ya kuoa hapo ni ile tu family, unaelewa? At least ukuwe na mkidi, hata siku yenye utatu, unajua hatutakuwa kwa hii dunia forever, eh?
Amwambie tu
Lakini ile siku
Okay, mimi
siku ataenda kwa jaja, siku ataenda kwa jaja.
yenye utaenda kwa saja manze, uta nani umetuletea ka photocopy kako manze, nasema ni TY
okay, mimi
Ngai, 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 ngai.
ngenge ngenge, ume katoto kamefanana wewe manze, kuna pua yako, kuna kila kitu yako manze.
Maze, but you,
Hata ukikuwa uko heaven utasema, "That's my son, you're doing well, son."
But do you know I can still have that son but not get married?
Unaelewa? Out of wedlock.
Okay, I can support you on that also.
I can have that son, but I cannot get married.
I can support you. Okay, as in una mkidi wako una rise, haujaleta mama kwenye nyumba, life iko smooth, hauna we kwa nini we saa ngapi sasa unaingia, unaenda wapi, ulikuwa na wazembe, wewe sio ulikuwa hauna hiyo
I don't want to get married. Fiti tu.
Hapana, hapana.
pressure.
Unajua nyinyi
I think that one also he has a valid point.
yeah, he has a valid point,
Kuna wale tu wanataka peace.
but unajua sio relationship zote ziko na hizo nyingi.
But okay.
Hapana, lazima utafute ubavu wako.
Out of out, okay. Let us vote. Let us vote.
Okay.
Tukivote sincerely, out of 100%, ni percentage ngapi ya marriage ambazo zimetulia? Hata wewe ukiwa kwa mtaa unajua hii nayo imetulia. Out of 100%, rate it.
Okay.
Wacha tuanze na Mati Feri.
Mi personally naweza rate kutokana na story nasikia huku mtaani zenye zime trend trend za mafamilia za mabibi na bibi na bwana hizo za tendende nini manzee, mi out of 100 manzee naweza sema kama maybe 5% ndo
Sikia sikia. Ding, ding, ding. Ndio.
Zimetulia.
zimetulia, lakini hao wengine wa 95 ai manzee ni shida hectic, wanaachana, wanapigana, wana nini, drama kila kona.
Zimetulia. 95 shida. Drama every una by the thing, a lot of things ambazo zina escalate mtaani ni mambo za ubibi na bwana wamepigana, huyu amecheat.
Ni hizo story za wamepigana relationship, eh.
So tu za na at that point also I can agree with TY, but I'm
Okay.
No, that is chaos.
not agreeing in everything that he's saying. He's saying, all right?
Okay.
You agree?
Can I say something?
Yeah.
My point is chaos. Kwa nini watu on, kuna group nyingi sana yenye ina there's a very large number of people that concur with me, that agree with me. Yes. Kuna venye mtu hataki hiyo chaos. Kuna watu tu wanasema, ah, mimi nimependa huyu dem lakini sasa shida. Sasa sitaki.
Lakini unampenda.
Sasa naona, sasa tukaa hapa tusumbuane. I want my peace. Nitoke nyumbani, nifungue gari yangu, niende kwenye naenda nafanya biashara. Wewe mtoto wako ako fine. Nakuja tu kumsalimia. Me, leave me. Me, leave me alone. Kuna mtu tu anataka space.
Unajua chenye huyu jamaa ajui,
I think
I need my space.
hii itafika time kwa life utatamani at least wewe pia ukuwe na msee mwenye unakaaga na yeye, unachill na yeye like
Mse.
okay,
sahii kitu inakusumbua bro ni ujana, you see.
I can see your point, Marty.
Unajua hizi vitu zote zenye tunafanyaga, unajua ma youth man wanakaga madredi, wengine wananyoa sijui punk, ma mohawk, sijui mavitu gani, wengine wanavaa hizi mimi madredi, unaelewa?
Anaongelea Madrid kama nini? Okay, endelee.
Lakini itafika time manzi hizi dread mimi nitachoka nazo, unaelewa?
Aha.
Ninaweza nizikate anytime, mimi naweza amua nizikate, unaelewa? Lakini kuna age ile yenye unapataga msee anaendaga kwa club, anaendaga wapi, anaendaga wapi, anaendaga wapi, hizi vitu zote huwa zinaisha.
Ushaonaga mtu ni
Umenikumbusha dunia tunapita,
pita
Ding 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 ding.
kila kitu ni
Ding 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 ding.
yenye tabaki milele
jamani,
Eh?
ni milima.
Ndani milele.
milima
Ding ding ding.
Milele.
itabaki milele.
Milele. Milele.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
Kuna Mati has a very good point kwa sababu
Yeah, so unaona hizi vitu zote zenye zinafanyika saa hizi ni seasonal tu, like ili tuseme ukiwa youth uko na tu ile akili ya kiyouth tu, unaelewa?
Uh-huh. Okay. Does it mean
Hakuna vile wewe ni youth alafu unaweza fanya vitu za
Oh, kwa ufupi unasema hivi, akikuwa ataacha.
ataacha. So give him time.
can I say something?
We'll give you time, my brother.
I need to say something, please.
Just take time, okay?
Okay, let's take a break and then we'll be back after
Time will tell. Time will tell.
I need to say something.
a short break.
Okay.
Welcome back after a very short commercial break. Thank you so much kwa kutulia, kutusikiza, kupiga story ambazo zinajenga, zinaelimisha, zinatufanya jamani pia sisi tuna kitu cha kuongelea, na pia jamani kuhakikisha kwamba wewe pia unatupatia hiyo ni support mazee.
Mm-hmm.
We don't take it for granted for sure. We don't take it for granted. Asante sana kwa kubaki ama kutulia katika
Yep.
Stay tuned, stay tuned.
Maskani Podcast. Yep.
Yep.
Tiwa, you are talking something.
Yes. My dear brother here has talked about ujana. Ujana, unaweka dread, unakata.
Itapita, utakuwa utaacha.
Inafikia tu time unatulia. Does it mean when I get married now,
Okay.
sasa nimekuwa mzee?
Hiyo ni stage.
Sasa ni ya kutoka kwa ujana kukuwa mzee.
Marriage ni stage. Si tulisomaga sijui mtoto unakuja adult, sijui unakuwa youth, then kuna kukufa. Yaani umezaliwa, maisha, kudedi.
Hey, buda, unatupeleka youth tena kukufa tena.
Bwana, bwana.
Bana, si lazima kila
Bana,
Hizi ni
msee
usikuwe hivyo. Hapana, after youth.
lazima watu wapigwe marial mazee.
Sawa, after youth hujasema nini mambo ya kubla hazard watoto wa nini, ona
Kudedi ndo nani ya mwisho.
Naruka tu kukufa.
kudedi.
Oh, nimesahau mazee, nisamee, nimesahau. Nisamee. Tafadhali naombeni msamaha.
Hiyo ni sawa.
Sawa, acha nirudie. Naomba nipeleke basi hapo.
Apologize.
Ni kuzaliwa, kumingle mingle, kuruka ruka.
Ehe. Kukua, unakuwa teen, ukitoka teen unakuwa youth, after youth dem ndo sasa kama utaoa hautaoa, mtoto hapa na pale kubla hazard lamaa alafu
Unakuwa ukiruka ruka. Unakuwa youth, unaoa, kublhasa tamaa kama sio sijui.
Okay,
unazeeka, alafu ndo unaaga dunia.
okay.
Yes, hiyo kuaga tusiongelee, sipendi kifo.
Ehe.
So kuna vitu zenye ni nature, stage zenye ni nature kama kukua mtoto, kukua mtu mzima.
Yeah. Teen.
Yes.
Hizi vitu zengine ni influence zenye unaambiwa lazima ukuwe umeoa, ukuwe na watoto.
Ni by the way, yes. Na
Hizi ni za huku baadaye.
yes, na ni stage yenye hata mtu mkubwa anajua lazima mtu apitie.
Utapitia.
Unaelewa?
Yeah.
Si lazima mtu apitie kuoa.
Ni lazima manze bro.
Mtu nani amesema lazima mtu apitie kuoa?
Sio kuoa, sio hatuongelelei kuoa. Kuna stage na vitu zenye hapa katikati lazima youth man
Oh, asante.
Upitie.
atafanya. Unaelewa?
Youthman sawa. Hiyo ni sawa.
Yes. Yes.
Umenielewa? Lakini I think our president was right kwa sababu kulingana na data ambayo nimefanya research toka jana ama imetoka jana ama was it yesterday?
That's my point.
Yeah.
Yes. Right now 23% ya vijana ambao wako 25 years and 25 years ndio wameoa.
And above. Below.
So kuna hii imebaki hapo ni 70 ngapi? Ni 60 ngapi hiyo?
How many percent?
Nimesema ni 23, so inakuja 67. Masi nilipata hii
70.
67 iko, I'm alright, lakini iko sawa.
Haya bana.
Alipata endelea.
Ni 67 kweli?
Ni 67 ni 77. Ah, ni 67 juu si 3 ni 2. Ni 60 kweli?
Ameniconfuse. Sio 60 bwana, my friend.
Okay, ni 23%.
Ni 77.
77. So 77 guys, muni nini mi hata si hii but maths hiyo ya maths hata huo umenishinda.
77%. We radhi. Mimi mwenyewe nilipata D lakini nimekushinda.
So una sawa.
I'm still shining.
Okay, so 77% wamebaki hawajaoa.
Mimi sijui nilipata ngapi.
77% right now hawajaoa.
Do you know why?
So kulingana na hiyo data ilikuwa inasema 77% maboy child hawajaoa. Everyone anakimbia ndoa. People are afraid of responsibility. People are afraid of venye TY anasema sijui nini, hataki kupigiwa kelele. People are fearing a lot of things, ndio maana hawaji engage into marriage. Alafu kumefanyiwa pia uchunguzi mpya, 70% ndio wale wanakuwa masingle mother. Wanaume walitoroka ama mama Alitoroka.
Aliingia mitini.
So 30% peke yake ndo wako kwenye ndoa. E bwana, uko ndani ya ndoa ama uko nje ya ndoa?
Sasa hapo ndo nilikuwa nasema this generation that we have iko na different belief na ile ya kitambo.
Yeah.
Ya kitambo marriage was sacred. It was very sacred kitambo. Like you being unaoa sasa papa mkwasi. Let's say wewe ulizaliwa 1945, unaoa.
Hey. Eh.
It was sacred. Unapewa bibi community.
Ilikuwa sherehe fulani, ilikuwa heshima.
Hey, sherehe. Fiti.
Na pia
Bibi ametrainiwa kukuwa bibi. Si ka feminist fulani huko kwa kijiji kameambiwa you have equal rights, kamefura kichwa kanajiona kakona kama yetu.
Kafeminist fulani.
na pia time pia dem alikuwa akipataga ball ilikuwaga ni noma pia tena sana.
Kama yetu. Si unaona? Unajua sahii kuna hii mambo ya equal rights. Hii alafu na feminism, eh?
Na pia nime Yeah.
Unaona? Hii sasa imeharibu.
Wanaempower sana girl child.
Wameempower girl child to a point ule girl child anaona anaweza toa hii shirt hii.
Anajiona ako equal na
Mimi naweza toa shirt hii.
mpimane
Na yeye hawezi toa because
because of
so hatuwezi kuwa sawa.
yeah.
Hatuwezi.
Okay, another thing nimekuja I feel kwamba pia parents wanachangia a lot of marriages kuvunjika.
It can't. Sasa Aje.
Me because of certain things, usioe this person, usioe, nilikwambia huyu hata, umenielewa?
Yeah.
So that one has really affected a lot of people.
Kwanza you have reminded me of something.
Alafu kitu kingine,
Okay.
Ooh.
mna makosano kidogo, mama ashatetea mtoto wake, ah, huko hawezi teswa, kuja nyumbani.
Ooh, ooh, ooh.
By the way, uliona ile story yenye ilihappen na mtoto wa Sonko juzi?
Yeah. But that one was ile ilikuwa ni gender based violence, eh?
Yule msichana wa Sonko. As in how like people fight kwa relationships.
Ilikuwa gender based I know.
You have talked about
Lakini usipige mtoto wa watu kupiga. By the way, kupigana is vibaya. Me, I don't support kupigana.
Yeah, kupigana zima.
you have talked about something
Kupigana. Yes.
Like hiyo kusupport
yenye nimekumbuka about parents kuchangia.
But uzuri wa Sonko, he did not break that.
Yeah?
like bado alikuwa yeah, we talk about that, yeah.
Aliwaambia kuja, kuja na wazazi wenu tukuje tu ongee. But that is a very good example to the society.
Yeah.
You have talked about wazazi kuinfluence wa nani watoto wasiolewe ama waolewe.
Yeah.
I remember some time back one of my girlfriends huko nyuma, I don't know who that is. One of my girlfriends huko nyuma alikuwa anaongea na
Listi imejaa, listi imejaa.
List imejaa.
Takumbuki ex. Let's continue.
my book of exes, I don't know.
The list is too long, my
So
The book of excellence.
friend.
excellence huko top huko huko
Exodus. Huko Exodus. Unaongelelea Exodus? Okay.
Continue.
Anaongelea Exodus.
walikuwa ni Solomon and concubines ama what the hell was that?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Concubine.
Yeah.
Tuendelee.
Those are. So this girl used to talk to her mom. Her mom told her, "Ah, wewe hata usiolewa, kuna ndoa siku hizi, ah, wachana na hizi ndoa. Ndoa siku hizi hata iwaka." Sasa mom talking to her daughter. A daughter yenye wewe as a boy child umelelewa na mom vizuri, unafaa upende mwanamke, umuheshimu, mrespect.
So ali Respect.
Then you are getting this daughter of Jezebel who has been told, "Ah, wachana na hawa watu, wewe kichwa ngumu wewe."
Mtunze. We
Sasa wewe umelelewa upende, unapatana na nyang'ao, unashangaa hii ni nini, hii ni nini?
Ati nyang'au. What is nyang'au bwana?
Titan.
Unashangaa, but I was told to love and respect this girl.
Okay.
So what is happening?
The mother is not supporting.
Sasa you are becoming frustrated. Huyu huku anaambiwa na madhe wake, achana na hizo
Yeah. Okay.
Wachana na hiyo vitu aziwa.
vitu. Wewe huku umeambiwa, please my dear son, take care of this.
Girl child.
Eh.
Okay, let me changia on that.
Sasa muna clash. Bungulu, bungulu.
Unajua parents huwa wanaangaliaga watoto wao. Sawa? Hauwezi niambia hata mtoto akifika 30 years, wewe ukiulizwa kama parent, sio tuseme 26 from kuzaliwa mpaka 26 ama from 18 mpaka 26 ama 27, like asifike 30 years. Mtoto wako uulizwe like mtoto wako sasa mfike age ya kuolewa ama kuoa, like akupeane tu rahisi rahisi. You know parents don't do that. They must be at least wakuwe secured, waweke kama boundary hivi, like wasecure watoto wao. Unajua, out of the experience, marriage is something that is very very hard. Yes. Ndio
Very?
Kweli. Very hard.
nakwambia, they're like ni ngumu kukaa kwa marriage, unaelewa?
Yeah.
Mbona ukae?
Ndio
Toka tu.
mzazi wako, ndio mzazi wenu ndio wazazi wenu wakae strong mpaka sisi kwa marriage.
Toka, toka. Who has said it's a must ati I'm married?
Manze wamepitia ups and downs mingi sana.
Ah, toka hapo if it's not working
And I promise
Na that's
there, what are we doing there?
you, if you talk to those people, my friend, if you talk to anyone who has been into marriage for a lot of like many years and is not happy and is still there,
And he's not happy and he's still there. What are you doing there?
Get out.
Wewe bana, unajua kuna situations zingine huwezi jitoa.
Which situations? Go out.
Kuna situation zingine ni noma.
Huwezi jitoa manzee, ni noma. Kama your
But you're not
Hauna
family.
happy there.
family, hauna
What are you doing there and you're not
So
parents,
happy?
you, this guy, maybe this guy
hauna watu wenu, for example.
Get out.
Okay.
has three children or four children with a girl, eh?
Yes, with you. Yeah.
Then utamtoka tu hivyo rahisi rahisi manzee.
Only I'll take care of the kids, but if it's not working, I'll get out.
How? How? With this type of economy?
Oh, eh. Economy.
How do you want to tell me ati sasa
Maybe
Okay, let's say take for example TY.
nikae hapo juu ati I'm married and I'm there and I'm not happy there?
Take for example TY.
this guy is a gangster, man.
Get out.
Is a
Go and have fun there and
is
This guy is a gangster.
find peace there.
not just a gangster, a certified one.
Yeah. A certified gangster.
A certified one.
No, my point is, angalia, my point is, it's no, the thing is, no.
My friend, utaoa, utapata bibi. You know people are watching.
Watch me, guys. I'm very much okay. Look, the thing is, you are with this girl, or you are in a marriage, or you have been married for the last 35 years, or 26 years, or 10 years, or 15, whatever,
What?
Okay?
and you're not happy there. What are you still doing there?
Let me ask you something before uende mbali
Get out.
We want to wind up, right?
zaidi, okay? How long does it take you to know, to learn a person? Like ujue mtu tabia yake.
It will take forever.
Unajua mimi it cannot take forever.
Okay. Let me answer that. Huh?
Let me
30% is what you see ukiwa outside kabla haujaoa. Unamjua 30 ama 20 ama hata 10.
exactly. Let me ndio sasa, thank you, my friend.
Ukiweka ndani true colors. Mdomo ilikuwa haiko, sasa ni pararia.
Mimi chenye huwa nasemaga ni hivi. Mimi chenye huwa nasemaga, TY, concentrate, focus. Acha nataka niwapatie tu example mzuri.
Acha ni focus. Acha ni focus.
Focus, focus.
Acha ni focus.
Unaona dem, ukikuwa na dem, nawapatia tu example very short. Ukikuwa na dem like mna date na mko kwa distance, like anaishi somewhere here, maybe ako Nairobi, wewe uko Mombasa, ama yuko Nairobi Kisumu, yuko mbali, ama yuko mbali kwa maybe 2 hours ama 3 hours, like you're not staying in the same hood, unaelewa?
Inagulwa. Inagulwa.
That girl akikuja kukutembelea atakuwaga na kuchangamkia, anakuoshea nguo, vyombo, nini na nini, usafi, bla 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 bla.
Piga pasi.
Oh my God.
Lakini huyu same same dem, hebu mweke ndani, naelewa, atakuja kukuvisit today, kesho amerauka 6, amekuprepare kama unaenda job, unaenda job, unaelewa?
Oh my.
Lakini after some time, after a month or 2 weeks or how many weeks, atajisahau manzee, arudi yeye sasa, the original her.
A certain time. Character. Yes.
Why do you waste time staying with her for 50 years, 20 years, 30 years? Then you're
You're coming to my point. He's coming to my point.
saying, "I want to divorce this one."
Mimi hawa wakiwa wameungana mkono,
My friend, get rid of this shit after those 2 weeks or one week. Ukisha No, I'm not coming to your point.
He's coming to my point. He's coming to my point.
This guy said after 50 years. How can you nani ujue mtu ati ataleta kucha zake after 50 years of marriage or 30 years?
No, I'm saying.
wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna kuvumilia ingine it's too much. Ati huyu mtu labda ata change. Amekupiga character development ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Don't waste your time kuvumilia. Somebody cannot change the character, my friend.
But what I can say as a marriage fentarologist,
Oh my God. Nasikitika mimi.
Hai. Hiyo ni kali, hiyo iko kwa dictionary.
Awe kwenda.
Pentralogo.
Atupentalo gari ai.
As a marriage therapist, marriage can work, guys. Either it has not worked for you, rudi soko, oga vizuri, jaribu tena na tena na tena. It is possible, it can happen
Hiyo juogi.
Yes.
na inaweza fanyika.
Na imefanyika.
Yes.
As a person ambaye nimekaa katika marriage, nimeona, nimeshuhudia wazazi, si nimekaa kwa marriage pia
Lakini oh, wazazi haujakaa kwa
Aya.
yao.
marriage.
Let me say something, my boy.
So mimi na ningesema hivi, ngoja nimalize point yangu.
Hawezi kukuonyesha.
It is possible. Wachana na TY hataki kuoa sijui nini, anataka sijui afuge sijui mtoto outside the marriage.
No, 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 no.
Hiyo it is, kama wewe ni mtu wa TY, it's okay. But mimi I can tell you guys, Biblia inasema ya kwamba anayepata mke amepata kitu chema. Na ni hayo tu kwa sasa, until next time, Maskani Podcast. Bye bye. Tosha.
No, no, no.
Tosha. Tosha.